Lazima uhakikishe unaona, unajiona. Tumia macho yako ya rohoni kuona, kujiona wewe mwenyewe kule ndani. Kwani kuna ugumu gani wewe kujiona? Ukifanya maombi ya kumaanisha, unamaanisha naomba kujiona kutoka kwa Mungu. Kwanza anza kufungua macho yako ya rohoni. Ukiwa kipofu rohoni, hata nje utakuwa kipofu. Hautaweza kung'amua mambo yanayokuhusu. Hautagundua, hautakuwa mgunduzi wa mambo ya kipepo anayokufanyia. Bwana asifiwe sana. Unaanza kumwomba Mungu. Yesu asifiwe sana. Mungu, naomba ufungue mambo, ufumbua macho yangu ya rohoni ili nijione nilivyo. Sasa Mungu ni wa mafumbo. Omba kwa imani, Mungu atakuonyesha. Yesu asifiwe sana. Jamani, naeleweka vizuri? Angalia sana kutokujiona ndani ukoje. Utabaki unahangaika maisha ya nje, unayahangaikia maisha ya nje, ukaacha ya ndani. Ya nje hayatabadilika mpaka ya ndani yabadilike kwanza. Yesu asifiwe sana. Jamani, naeleweka vizuri? Sasa kutokujitambua wewe ukoje ndani ni hasara kubwa sana. Na shetani ndio silaha yake kubwa sana aliyoibeba kwa waamini wengi makanisani. Wasijitambue ndani wakoje, wasijijue ndani wakoje. Uwe na vipindi vya kujitathmini wewe mwenyewe, hivi mimi ndani nikoje? Kuwa na kiu. Anasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Kama hauna kiu ya kutaka kujijua ndani, hautashibishwa, hautakaa uone, ujione ukoje. Kama una kiu, Yesu atakuonyesha tu.